Kwa sababu hii shule ina hali mbaya sana kimiundombinu. Mimi sijui kwenye ufaulu, lakini juzi kabla sijaja hapa nilivyoangalia pia iko chini ya asilimia, yani iko chini ya asilimia 60. Sijui kama nimekosea, kwa maana ya kwamba ufaulu uko chini, na ni lazima unaweza kwa ufaulu kwa uko chini kwa hali halisi tuliyoiona pale darasani na ya wanafunzi jinsi ilivyo. Kwa hiyo afisa elimu, ninakupa assignment. Lakini la pili ni hawa wananchi wamejitahidi, hatuwezi kulaumu kwa namna moja. Yani hapa wanafurukuta. Kwanza mkurugenzi huyu injinia wa halmashauri wanatakiwa wapite katika kila shule kujua kinachoendelea, kwa sababu hata kama ni majengo yameshajengwa siku nyingi, yanaweza, kwa mfano hapa tuna majengo ya zamani kabisa, ni kazi yao kuzungukia katika kila mashule, katika kila vituo vya afya, katika kila zahanati, kujua kitu gani kinaendelea kuhusiana na ujenzi au ukarabati au kitu chochote. Sasa hao wananchi wamejipiga piga hata ufundi hapa, yani wameamua wafanye hivi, watafanyaje? Leo mhandisi aje kuanzia kesho, sawa bwana, afike hapa aangalie mapungufu na ukarabati wa maeneo ambayo ni ya msingi. Lakini hizo fedha kuanzia wiki ijayo mwanze kupaua, kwa sababu tumeshaona jinsi ambavyo wanafunzi wamesongamana pale. Lakini baadhi ya hizo fedha msave, mzibane kwenye sakafu zote hizi. Hali ni mbaya kweli, wanafunzi wanakaa na viroboto, atasoma kweli eh? Mle kwenye vumbi mle kuna viroboto na vikao havifanyiki. Ile kamati naivunja kwanza, kamati ya shule ile naivunja kuanzia leo. Undeni kamati ya watu serious. Hakikisha wiki ijayo wanaanza kufuatilia hapa. Tunaanza kufuatilia ujenzi na nini. Lakini mhandisi anakwenda si kwenye shule hii tu, shule zote ndio kazi yake. Yaani mhandisi sio kwamba anasubiri mpaka kuwe na mradi unaanza au unafanyika. Kazi ya mhandisi ni kuzungukia katika majengo, labda limetoboka, anatoa ushauri bana mahali fulani, anaandika ripoti.
Fanya mawe na kuchimba msingi wenyewe na kuanza kwa mchango mdogo wa shilingi 20,000 kwa kila mwanaume. Tumefikia hatua hii mpaka sasa nadhani kama ni chini ya milioni 9 ndio imetumika kujenga darasa. Lakini baada ya kufika mwezi wa tatu ikahamisha mtendaji ambaye alikuwa anashika kasi ya hii. Kwa hiyo alipokaimishwa huyu dada Susana za maendeleo ya jamii, hatujaendelea tena na mchango, na hiyo mchango nadhani haijatosha. Kwa hiyo nilikuwa nimetegemea baada ya kufika lenda hela ya serikali kuja kumalizia kupaua. Na mara ya kwanza tulitegemea kujenga madarasa mawili na ofisi. Kwa mchango mdogo uliotokea tumefanikiwa kukamilisha tu hii darasa moja na ofisi.
Lakini Mheshimiwa DC, unajua tunahangaika kuboresha, na mimi nikushukuru sana sana bila unafiki kwamba umekuwa mstari wa mbele kutusaidia ili tubuni vyanzo vya mapato ili vitusaidie. Na hii juzi ndio nilikuwa nazungumza. Ukijaribu kuangalia shule zetu, ukiangalia ile taarifa yangu, shule zetu zote za wilaya Monduli, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi naona hata hii afadhali. Lakini tukipanua wigo wa kukusanya mapato, tutapata mapato, tutakarabati shule zetu hizi zote. Lakini tunaona tunafungwa mikono, lakini nakushukuru Mheshimiwa DC, kuna siku mikono hii itafunguliwa na tutafanya vizuri zaidi. Lakini la kwanza hilo. Lakini la pili, nimetoa hela kwa ajili ya kununua vitabu. Nimewiwa kutoa vitabu kwa sababu nimeona watoto zaidi ya 120 kwenye darasa moja wanatumia vitabu 9. Kwa hiyo na mimi ikanisukuma kwamba wenye viti wa halmashauri wako pale, madisi wako pale, madiwani wako pale. Tusipowatengea msingi mzuri kwa sasa, baadaye hatutapata hawa watu. Kwa hiyo Mheshimiwa DC nimetoa. Lakini vile vile nimewiwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nitaleta sementi mifuko 10 hapa kwa ajili sio za halmashauri, ni yangu, yeko vizuri. Sinunui kwa fedha za mashindano, kwa fedha zangu mifuko 10. Mheshimiwa diwani nitakabidhi ulete.
Kwanza kwa hili nimepokea maagizo hayo na tutayatekeleza na kufuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba kila kitu kitakaa vizuri, na tutaendelea kuwasiliana kupeana habari ya kazi itakayokuwa inaendelea katika shule hii ya Eluwai. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yako mambo mengi ambayo ningeweza kusema, lakini kwa sababu leo sio kikao cha wananchi wengi na tayari hao wachache walioko, niseme kidogo kuhusiana na Eluwai. Mwenyekiti amejitahidi sana. Kulikuwa na ukame, lakini watu wameendelea tu kuchanga kidogo na wakafikia hapa walipo.
Ninakushukuru kwa sababu umeshampongeza mwenyekiti. Niseme tu kwamba yako mambo mengi, lakini tayari nilishawasilisha kwa kupitia vikao vya baraza. Shule hii ikiwepo mojawapo kwamba mapungufu yote yapo kwenye taarifa yangu ambayo nimewasilisha kwenye baraza la madiwani. Kwa hivyo kikubwa ni mkurugenzi apitie taarifa zile na waangalie namna gani ya kuallocate kiasi kidogo tulicho nacho ili basi tuweze kupata